Kwa hakika nimeamini methali hii isemayo umoja ni nguvu, bali utengano ni udhaifu. Kila nikikitazama kikosi hiki cha viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kalemawe iliyopo jimbo la Same Mashariki, linaloongozwa na mbunge wao mpambanaji Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela, kwa ushirikiano wao wa dhati wamefanya mambo makubwa sana katika kuhakikisha kuwa mgombea wao anayegombea kiti cha udiwani ndani ya kata hii ya Kalemawe, ndugu Geoffrey Mtwa Geoffrey, anapata ushindi mkubwa. Kampeni hii imefanikiwa. Unaweza ukaniuliza ni kwa sababu gani wasema hivyo? Juhudi hizi katika kampeni zilizoonyeshwa na timu hii kwa umoja na mshikamano, tumaini lao ni kuzaa matunda kwa kupata ushindi kwa mgombea wao. Viongozi hawa akiwemo mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kilimanjaro Bi Elizabeth Mwinde, mwenyekiti CCM wilaya ya Same ndugu Abdullahi Suleiman Mnyambo, mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela, vile vile katibu wa CCM Moshi Vijijini Mheshimiwa Ramadhan Samuel Mahanyu, mwenyekiti wa baraza la halmashauri la madiwani ndugu Mapande, akiwemo katibu wa UWT wilaya ya Same Mheshimiwa Rehema Malindi, pamoja na viongozi wengine kwa umoja wao wa dhati, kila mmoja kwa unyenyekevu wake uliotukuka, wameendelea kumwombea mgombea wao kura za ndio.
Anaitwa Geoffrey Mtwa Geoffrey, lakini almaarufu kwa vijana anaitwa Kijungu. Mumpe kura zote ndugu zangu.
Uchaguzi wowote ni ajenda yetu. Uchaguzi wowote uwe ndani ya chama uwe wa kiserikali ni ajenda yetu, kwa sababu tunahitaji kujua wapi tutazungumza mambo yetu, nani atatufanyia kazi gani, si ndio? CCM oye! Kwa hiyo napenda kuwahakikishia akina mama, tusifanye mchezo, tusifanye mchezo kabisa. Hii ni ajenda yetu, na kwa sifa ambazo nimesikia za Geoffrey, mimi sina wasiwasi kwamba ni mtoto wetu, tutamdhibiti, tutampa ajenda. CCM oye! Mambo Mama Kilango aliyofanya katika kata hii na katika jimbo hili ni mambo ya kufa mtu kabisa. Amekuja hapa amesema, jamani, nipeni mtu wa kunisaidia katika ngazi hii. Sisi tunamwahidi nini? Mimi naomba kwa pamoja tuungane kumuomba Mama Kilango, tafadhali amshike Geoffrey mkono. Basi tunategemea mtatupa Geoffrey katika ngazi ya udiwani, kwa sababu ile ni ngazi muhimu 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 kabisa. Maendeleo ya kata yanaanzia pale kwa diwani.
Naomba niwahakikishie Kalemawe, kaeni kwa raha mustarehe. Huyu atakwenda kama ninavyokwenda mimi. CCM oye! Kama mimi ni mchapakazi, silali, atafanya kazi. Tumeelewana? Muwe na uhakika. Haya, ndani kwa lako mkakura. Nyosheni mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye!
Mimi nina usemi wangu tu ninapofika, ni kwa nini tuchague diwani wa CCM? Moja, hatuundi serikali, ila serikali iliyopo ni ya chama cha nini? Cha Mapinduzi, kwa sababu tulishaunda serikali tangu mwaka 2020. Tulimkabidhi ilani Mama Kilango mgombea urais wa CCM pamoja na diwani wa nini? Wa CCM. Na sababu ya pili, sisi ndio tuliofiwa wana CCM, kwa sababu diwani aliyefariki alikuwa ni wa nini? Ni wa CCM. Kwa hiyo lazima tumpate diwani wa CCM. Na sababu nyingine, Halmashauri yetu ambayo ina kata 34, kata 33 zote zilizosalia kwa sasa madiwani wote ni wa CCM, na mifano mmeiona, amesimama mwenyekiti wa halmashauri, wamesimama makamu mwenyekiti na ule diwani viti maalum, wote ni wa CCM. Na sababu nyingine ya tatu muhimu sana, mbunge wetu Mama Anna Kilango anatokana na CCM. Kwa hiyo tumpeni Geoffrey Mtwa ili sasa Mama Kilango aweze kufanya kazi naye vizuri, tutimize malengo yetu ambayo ndio ilani inayotekelezwa ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Zilipatikana pesa za kujenga shule mbili tu halmashauri nzima. Tukasema moja ya sehemu ambayo inatakiwa ipelekewe hii shule iende Kalemawe, kwa sababu ni eneo letu la kimkakati na hamjawahi kutuangusha. Huyu bwana huyu, mimi kwenye grupu letu lile la madiwani tayari nishamweka kule na nimeshamwandika kwamba ni diwani wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kalemawe. Sasa nyie mniangushe, lakini mtakaponipa huyu, mimi ndio mwenyekiti wa madiwani wote. Mtakaponipa huyu, vyovyote mtakavyokuwa mnavihitaji, sasa mtakuwa mnajua kwamba aha, aliyesema apewe ni nani na mwenyekiti wao ni nani.
Natumai dalili ya mvua ni mawingu. Ujio wa wananchi hawa katika kampeni za kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi zinaonyesha dhahiri kuwa wanaamini chama hiki cha Mapinduzi, kwani kimekuwa kikitekeleza azma yake kwa kuleta miradi mikubwa ndani ya kata ya Kalemawe na ndani ya jimbo la Same Mashariki kwa ujumla, kwani wanambunge wao ambaye kila siku amekuwa akiwawakilisha vyema kule bungeni kuhakikisha kuwa wananchi wake wanapata maendeleo thabiti katika kuitekeleza azma ya chama hiki kwa wananchi wake. Kusema ukweli, serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana kwa wananchi wake.
Mtupelekee shukurani kwa Mama Samia kwa kutupa daraja ambalo ni kubwa kwenye wilaya hii. CCM oye!
Kwa hakika shukrani nyingi zinahitajika, kwani si daraja la Kalemawe tu lililotengenezwa, bali hata shule ya sekondari Kalemawe ambayo imekuwa ni shule ya kihistoria ndani ya Same Mashariki, na ndio maana viongozi hawa wamerejea tena kuomba kura za ndio kwa mgombea wao wa Chama cha Mapinduzi ili waendelee kutenda mambo mengi yenye kuleta mafanikio ndani ya kata ya Kalemawe na jimbo la Same Mashariki kwa ujumla. Natumai wananchi hawa wana moyo wa shukrani na wataendelea kutoa kura za ndio kwa kiongozi wao mpendwa. Kelele za furaha na shangwe kutoka kwa wananchi hawa zinaashiria kuwa wembe ni ule ule ushindi. Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.